Haya, turudie huo mstari. Huo mstari unasemaje?
Iwapo chuma hakipati.
Tutamke wote. Iwapo chuma hakipati
Iwapo chuma hakipati
wala mtu hakinowi,
wala mtu hakinowi,
ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi,
ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi,
walakini yafaa kutumia hekima
walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa.
na kufanikiwa. Nani napata picha hapo? Nasema hebu turudie. Yapo, yani sikiza, kama chuma hakikati, si ndio? Hivi nani alishaikuwa na kisu nyumbani kwake, anakiona kisu akifanya nini? Akikati, si ndio? Kama kisu akikati utatumia nini? Nguvu, si ndio? Kama chuma akikati utatumia nini? Kwa sababu sakinolewi utatumia nguvu ili kufanya nini? Kikate. Lakini sikiza sasa maarifa. Yafaa kutumia hekima na kufanikiwa kuliko kutumia nini? Nguvu. Umenielewa? Kuliko kutumia nguvu. Sikiza, watu wangapi wanaosema tunamtafuta Bwana? Wanafunga siku 7, siku 4, siku 5, wanasema tunaenda kumtafuta Bwana milimani. Je, wakirudi wao wanatoa majibu kwamba tumempata Bwana? Kuna mtu anaenda kumtafuta Bwana, akirudi anakuambia nimempata. Mbona wasemaje? Anafunga sema sasa jamani tunamtafuta Bwana, anapiga magoti siku 3. Akishamaliza wanatoaga majibu. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna kutumia nguvu sana kutaka kitu na ukipati. Ndio maana Biblia yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Kama chuma kikati utakulazimu tumie nguvu sana ili uweze kukata kile kitu. Lakini kwa mwenye akili kile kisu huwa tunatumia hekima, tunakinoa. Ukisha kinoa unaingiza tu mara moja cha kinakata. Sasa utakuta mtu hapa anasumbuka sana. Huyu mtu ataukata mpaka kesho kutwa. Lakini mtu aliyenoa atafanya taratibu. Kinafanya nini? Kinakata. Kinafanya nini? Kinakata. Okay, acha nikwambie. Hivi nyinyi ni watoto. Baba ambaye anampenda mwanae, ukimwambia baba naomba peni ya shuleni, hivi nakulazimisha una baba naomba peni, baba, baba peni, baba peni, baba, ndo akupe. Sasa baba wa mbinguni, kwa nini tunamfanya hivyo kama kiziwi? Si unanielewa? Bwana asifiwe. Ndio maana angalia, watu wengi sana tunamfanya baba kama kiziwi. Nataka tuwe na maarifa. Biblia inasema yafaa kutumia hekima na kufanya nini? Na kufanikiwa kuliko kutumia nguvu. Kuliko kutumia nini? Nguvu. Hakuna anayemwendeaga baba yake kila wakati, baba daftari, baba daftari, ili apewe. Yupo? Hayupo. Nimwambia baba daftari, okay mwanangu nitakununulia. Tena atakwambia kanunue baadaye au takupa kesho. Si umenielewa? Je, Mungu wetu si zaidi? Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 18. Mtu mmoja tusome. Nataka tuwe na maarifa. Sema maarifa. Tusiwe na juhudi bila maarifa. Yanatakiwa unalenga panapowezekana. Uwe ni mtu wa kufanikiwa. Luka 18. Anza mstari wa kwanza, inasemaje?
Anasema, akawaambia mfano.
Akawaambia mfano
ya kwamba
imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala
kuomba kumuomba Mungu wala
wasikate tamaa.
Akasema palikuwa na kazi
Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani,
mamchi
hamchi Mungu
wala hajali mtu,
wala hajali watu.
Na katika mji huo palikuwa na wanawake wajane.
Palikuwa na mwanamke mjane.
Palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea
Alikuwa akimwendea endea akisema,
akisema, nipatie haki na adui wangu.
nipatie haki Na adui wangu.
Naye kwa muda Alikataa.
Naye kwa muda alikataa. Sikiliza sasa,
Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, Lakini kwa kuwa mjane huyu
Simchi Mungu, Wala sijali watu. Kwa kuwa mjane huyu ananiuzi,
nitampatia haki yake, asije akanichosha
nitampatia haki yake, asije akanichosha
kwa kunijia daima.
Kwa kunijia daima.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu.
Na Mungu
Na Mungu je,
je atawapatia haki
hata wapatia haki upesi?
Atawapatia haki wateule wake wanamlilia mchana na usiku,
Wanaomlilia mchana na usiku,
naye ni mvumilivu kwao.
Ni mvumilivu kwao. Sasa sikiliza, hiyo anayosema atawapatia haki ni haki gani? Ndio tunapopataka hapo. Tusiwe tunaenenda tunakutafuta uso bila maarifa. Watu wengi sana ni waombaji, si ndio? Je, wanapata?
Biblia inasema mwaomba hata hampati kwa sababu mwaomba nini? Vibaya. Watu wengi wanamcha Mungu. Je, wanamcha Mungu wa kweli? Si unanielewa? Je, unafikiri leo hii watu wako makanisani wanamwabudu Mungu? Unafikiri watu wote wanamwabudu Mungu huyu wa kweli? Wanamwabudu Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo? Je, si juhudi katika si juhudi bila maarifa? Kwa hiyo Mungu anachokikataza ni juhudi bila nini? Maarifa. Biblia inasema je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomwabudu mchana na usiku? Si umenielewa? Okay, sasa tunakuja haki ipi anayosema haki? Haki wewe, haki. Ngoja nikwambie ili ujue haki yako ni nini kama mwana wa Mungu. Hatawapatia haki, sema hatawapatia haki wateule wake wanaomuomba usiku na mchana. Je, unafikiri haki ni majumba? Unafikiri haki ni magari? Au unafikiri haki ni utajiri? Haki ni nini anayoisema? Twende kitabu cha Luka sura ya 11. Kitabu cha Luka sura ya 11. Anzia mstari wa 5. Ngoja nikusomee. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Twende pamoja. Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Mstari wa 8, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake, kadiri ya haja yake. Okay, tuendelee pale. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Bisheni nanyi bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa, mstari wa 10, kwa kuwa kila aombaye hufanye nini? Hupokea. Naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, sema vipawa vyema. Je, baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Sema hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao. Okay, umeona haki ya mwana. Haki ya mwana ni kupewa nini? Roho Mtakatifu. Si unaelewa? Kwa hiyo wanaomlilia mchana na usiku Baba, wanamlilia wakate kiu. Na kiu unaikataje? Kwa Roho Mtakatifu. Wanamlilia Baba washinde dhambi. Dhambi unashindaje? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa watu usiku na mchana wanaomba Baba awape roho wa neema. Wanamwomba Baba Roho Mtakatifu asiondoke. Angalia Daudi maombi yake. Anaomba, anasema Baba usiniondolee roho wako mwema. Ukisoma Zaburi, nadhani Zaburi ya 51, anasema usiniondolee roho wako mwema. Roho wako mwema niongoze katika nchi sawa. Si unanielewa? Daudi anasema wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la nani? Jina la Bwana. Na Daudi wewe anasema wamchao Bwana hawahitaji kitu. Sema wamchao Bwana hawahitaji kitu. Unajua wanahitaji kitu gani? Roho Mtakatifu. Yaani wanaomcha Bwana wanahitaji uwezesho, nguvu kutoka juu ili waweze kufanikiwa katika maisha ya dunia. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema hivi, ni nani aliye na rafiki amemjia usiku wa manane? Nisikilize. Rafiki amekujia usiku wa manane, anaomba mkate. Anasema hivi, ndi ndi ndi, nipe mkate. Anasema Bwana wewe, mimi nimelala. Jamaa hatoki. Anaendelea kugonga tena kwa nguvu. Utatoka au utatoka? Utatoka umpe, si ndio? Lakini angalia ametumia mfano gani? Wa mkate. Mkate kwa tafsiri ya Biblia ni nini? Neno la Mungu. Aya, akatulia hapo. Okay, ni nani anayemuomba Bwana neno akakosa kupewa neno? Shida, wanaenda katika maombi, mnaomba vitu, ndio maana wanajuhudi sana lakini hawapokei. Kwa nini? Si katika maarifa. Ni nani anaenda kuomba Baba, naomba neno, naomba neno, kwa vile hatoki akanyimwa neno? Ni nani? Akanyimwa neno la maarifa, neno la kuishi katika mazingira yake ya shuleni, neno la kuishi katika mazingira yake ya nyumbani. Nani aliyewahi kwenda kwa Mungu kuomba neno? Nani? Anasema ni yupi aliye na rafiki anaenda. Sasa sisi Biblia inasema mimi sintawaita tena watumwa, kwa sababu mtumwa ajua atendalo bwana wake. Mimi nawaita ninyi rafiki. Nyinyi ni rafiki zangu. Okay. Sisi tunaita, ndio maana mwimba tenzi mmoja akasema Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, Tukiomba kwa babaye maombi yasikia. Umeona? Maana yake Yesu kwetu ni rafiki. Okay. Yesu anafananishwa na rafiki. Ni yupi anatuambia hivi, ni nani kwenu ambaye akija kwangu mimi akaanza kuomba, kubisha, naomba baba, naomba mkate, naomba sio achana na chakula, yani neno. Naomba neno langu, neno la kunivusha katika wakati huu, neno la kunivusha katika njia hii, neno la kunivusha kipindi hichi. Akakatazwa ni nani? Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia wengi ni waombaji. Watu wengi wanaomba, wanafunga tatu kavu, sita kavu, si ngapi, lakini si katika maarifa. Ni ndio nasema yafaa unatumia hekima na kufanikiwa kuliko kutumia nguvu sana kukata. Watu wengi tunatumia nguvu sana kukata, lakini si katika nini? Maarifa. Unanielewa mwana wa Mungu? Okay, akasema hivi. Sikiliza mfano ule. Yesu anasema ni nani kwenu aliye baba mwanae akimwomba yai atampa nge? Yuko? Okay, anasema akimwomba samaki badala samaki atampa nyoka. Yupo? Okay, akimwomba mkate badala ya mkate atampa jiwe. Yupo? Angalia kwa nini Yesu ametumia mifano ya vile vitu, mifano ya vitu vitatu. Jambo la kwanza akatumia yai. Yai ni uzao. Sema uzao. Yai ni uzao. Na ndio maana utaangalia hata yani kwa mfano ushindi au uzao wote kwa mwanamke kuna mayai. Mayai yale ndio yanayozalisha watoto. Kwa hiyo anapoongelea yai anamaanisha uzao. Si unanielewa? Anamaanisha uzao au anamaanisha yani mafanikio, ustawi. Okay, anapokuja jiwe anasema akimwomba yai atampa nini? Inge. Inge ni nini? Inge, umesikia nimewapa amri ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu za yule mwovu shetani. Angalia zile inge. Inge maana yake ni maumivu. Wanaoleta maumivu wale inge. Ni nani ambaye anamuomba yai badala ya yai anampa maumivu? Yaani badala ya yai anakupa tena mateso, unateseka. Ni nani? Akasema hakuna. Okay. Ni nani ambaye anamuomba baba yake mkate? Badala ya mkate anampa jiwe? Ni nani? Hakuna anayempa. Sasa mkate maana yake ile ni neno la Mungu. Jiwe ni kinyume cha neno la Mungu. Kwa hiyo kwa sababu watu hawamuombi baba mkate, badala ya mkate wanachukua nini? Mawe. Wanachukua mawe. Okay. Nani anayemwomba baba samaki? Baada ya samaki anampa nini? Anampa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Anampa nyoka ni nani? Kwa hiyo baada ya hapo kanisa, baada ya kuwa na maarifa, baada ya kuomba vitu vyema, tumeomba vitu vibaya. Tunapokea nge, tunapokea nyoka, tunapokea nini tena? Jiwe. Umeona? Kwa hiyo Mungu anachokitaka anasema ingawa wazazi wa dunia wanajua kuwapa watoto wao vipawa vyema, je, Baba mbinguni atashindwa kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Watashindwa kupata Roho Mtakatifu? Hawezi ukashindwa kupata Roho Mtakatifu kama unaomba. Sasa sikiliza, je, wanamuomba Roho Mtakatifu au wanaomba vitu? Sasa utapewa kitu ambacho hauombi. Ni upi kwenda aliye na mwana akimwomba yai baba atampa nge? Sikiliza, unaomba yai. Sasa kama umeenda unamuomba baba pipi, atakupaje yai? Si unanielewa? Okay, ukimwomba baba samaki, atawezaje akupe shati wakati umemwomba samaki? Ni nani, ni upi kwenu ambaye ni nani ambaye atamuomba baba mpe hicho ambacho hajaomba? Ndicho baba alichosema, wamuombao nani? Roho Mtakatifu atawapa. Mahali pengine anasema nani atawapa vipawa vyema wao wamuombao. Kumbe juhudi zetu, maarifa yetu katika Bwana ni kutaka kumjua Bwana. Sema kutaka kumjua Bwana.
Kutaka kumjua
Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu uwe na nini? Na amani. Nadhani ni Ayubu 21, si ndio? Mjue sana Mungu uwe na nini? Na amani. Ndipo mema atakapo kujia. Mema ni hatua ya kumjua Mungu. Unapomjua Mungu ndipo mema yanafanya nini? Yanakujia. Mema hayaji bila wewe kumjua nani? Mungu. Kwa watu wengi hawamjui Mungu. Mungu anataka nini? Na ndio maana nilikwambia katika yale maombi ambao watu wamefundishwa kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Si nilikwambia kwamba watu wamefundishwa kuomba ile sala. Sasa hawajui namna ambavyo Bwana aliwapa procedure za kumuomba na kumwendea nani? Mungu. Bwana apewe sifa. Wangapi mnanielewa? Mnanielewa kabisa ninachokimaanisha? Kumjua nani? Mungu. Okay, tupige hatua. Ukisoma Efeso, no, Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Tusomee Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Kitabu cha Wakolosai
Wakolosai
ya 3 kuanzia mstari wa 9. Tusomee.
Tusomee hapo. Mstari wa 9.
Msiambiane uongo
Msiambiane uongo.
kwa vinywa, kwa kuwa
Msiambiane uongo kwa kuwa
mmevaa kabisa utu wa kale pamoja na
mmevua, sio mmevaa, mmevua
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya
utu wa kale. Mkivaa utu upya unaofanya upya.
mnaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Okay. Sikiliza anachokisema. Msiambiane uongo. Kila mtu labda na jirani yake, labda na mwenzake, labda na rafiki yake, kwa kuwa mmevua utu wa nini? Utu wa kale pamoja na matendo yake yote. Na anasema hivi, mpate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Nani aliumba huo utu wa ndani? Nani aliumba? Nani aliumba utu wa ndani? Bwana, si ndio? Mungu, si ndio? Okay, anasema wewe upate ufahamu sawa sawa na Mungu. Mungu ana ufahamu gani? Ule ufahamu ndio Bwana anataka wewe uwe nao. Sikiliza ufahamu wa Mungu. Mungu hakuna hata siku moja kuna ufahamu wa kushindwa kwenye akili yake. Hakuna kushindwa. Yote anafanya nini? Yanawezekana. Si unanielewa? Ndio anasema wote mpate ufahamu sawa sawa na yeye aliyefanya nini? Aliyeumba. Wewe nikusomea ule mstari. Anasema hivi, narudia. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mkivaa utu upya, sikiliza, mkivaa utu upya unaofanya upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Maana yake wewe upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyefanya nini? Aliyeumba. Yeye ana ufahamu gani? Niliwaambia ile siku, uliwahi kusikia kwamba Yesu anaumwa? Yesu hajawahi kuumwa. Uliwahi kusikia Yesu amevunjika mguu? Yesu hajawahi kuvunjika mguu. Kwa nini? Ufahamu wake hakuna ushindi, hakuna kushindwa. Biblia inasema yote yanawezekana kwake hata yeye aaminie. Ndio maana Yesu akasema mkiwa na imani mwaweza kuamuru hata mlima huu ng'oka na ukajitose nini baharini. Kinachowafanya watu wasienende mbele ni kwa sababu ya nini? Ya kukosa ufahamu sawa sawa na yeye aliyefanya nini? Aliyeumba. Kwa Mungu kila kitu kinasikia sauti ya Mungu. Miti inasikia sauti ya Mungu. Mimea inasikia sauti ya Mungu. Kwa Mungu kila kitu kinasikia nini? Sauti. Sema amen. Kwa hiyo Bwana anachokisema ni kwamba wewe upate ufahamu sawa sawa na yeye ambaye ameumba huo utu wako wa ndani, yaani uvae utu upya unaofanywa upya, yaani wewe uwe mpya katika muonekano na katika ufahamu, ufahamu wako uwe mpya. Ndio maana ukimwambia mtu, Biblia inasema kama alivyo yeye mbinguni ndivyo tulivyo sisi wapi? Duniani. Je, unaweza ukamweleza mtu kwamba kama alivyo mbinguni ndivyo tulivyo sisi duniani? Ndio maana Yesu akasema msiambiane uongo. Uongo ni nini? Uongo ni kusema kwamba ninamjua Bwana lakini bado ufahamu wako hujabadilika. Uongo ni nini? Uongo ni kusema nimeokoka lakini bado hakuna kitu kinachoweza kudhihirisha wokovu ndani yako. Haleluya. Huwezi ukadhihirisha wokovu ndani yako. Maanake huo ndo uongo. Maanake uongo unasema umeokoka lakini wokovu hauwezi ukadhihirika ndani yako. Na ndio maana utaangalia kwa nini tuliokoka bado mpaka leo tunapiga mapepo? Hebu nisikilize vizuri. Kwa nini tuliokoka mpaka leo bado tunapiga mapepo? Hey kijana tulia, mbona fujo sana? Kwa nini tuliokoka mpaka leo bado tunapiga mapepo? Toka shetani, toka nani, na kupiga, na kufanya nini, na kufanya nini? Jiulize ni kwa nini? Biblia inasema huwageuza malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya nini? Ya moto. Wageuza malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Okay. Biblia inasema hivi, ukishampokea Yesu Kristo, anakaa ndani yako na wewe ndani yake, si ndio? Mungu wetu Ibrania 12:29 inasema ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Sasa kama Mungu wetu ni moto ulao, wewe ni kanini? Ni kamoto sasa. Wewe ni kamoto. Sasa kama Mungu wetu ni moto ulao, maana yake wewe umebeba moto ulao ndani. Bwana asifiwe. Unaweza ukaufundisha moto kuchoma. Eh? Hivi ukiwasha moto hapo utakuwa unaufundisha choma na pale, choma na pale, utaufundisha?
Bwana asifiwe. Maana yake automatiki wewe mwana wa Mungu uliyeokoka, mchawi akija kwako, yani ustahili hata kusema na kuchoma na kuunguza, automatiki moto wenyewe ulio kwako utamchoma. Hakuna aliyewahi kuwasha moto kichaka afa kaanza kusema we moto zunguke na kule uchome na kule. Ulishawahi kusema kuona hivi? Automatiki kichaka kikiwepo kwenye moto kitaungua tu. Bwana asifiwe. Ndio anasema upate ufahamu sawa sawa na yeye aliyeumba. Ndio maana Bwana akasema msiombe kama watu wa mataifa wanaopayuka payuka wakizani watasikilizwa kwa maneno yao kuwa mengi. Ndio maana utaangalia wakati nyakati zote tunapoomba hapa, hatuombi sana kwa kukemea, tunavunja, tunafanya muda mdogo sana, lakini mambo mengi tunamtaka sana Roho Mtakatifu katika uongozi wake. Roho Mtakatifu atuongoze. Tunaomba sana ushindi dhidi ya Roho Mtakatifu. Ushindi, Roho Mtakatifu atushindie dhidi ya adui, dhidi ya hila zake, kwa sababu Biblia inasema hatukosi kujua. Wakorinto wa pili, nadhani sura ya pili mstari wa 11. Mtu mmoja tusomee. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Hatukosi kujua fikra zake, shetani asije akatushinda.
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 2:11. Sema amen. Tusomee mtu mmoja pale. Haleluya.
Nasema
Nguvu za Bwana zinateremka mahali hapa. Inasemaje?
shetani asije akapata
Shetani asije akapata kutushinda.
kushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Kuzijua fikra zake. Kila mtu aseme fikra zake.
Fikra zake.
Kizungu amesema his devices. Fikra. Shetani ana fikra. Usipokuwa makini, ndio maana utashangaa watu wanashindana na shetani wasiyemjua. Watu wanaendaga kupiga na kukanyaga na kuvunja na kuharibu, hajawahi kuvunjika hata kidogo. Ndio kwanza na kuvunja wewe. Ndio kwanza amekuchakaza wewe. Kwa nini? Kwa sababu haujui hila zake. Shetani ana hila. Anatengeneza hila ili kukukwamisha wewe mwana wa Mungu. Usimwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu. Ndicho shetani anachokifanya. Ndio maana nakwambia, angalia, shetani yupo wapi? Nani aisha kuona umbo la shetani? Kuna mtu aliwahi kuona umbo la shetani? Kwamba shetani ndio yule anapita yule pale, ngoja nikampige. Kuna mtu? Hivi wakati shetani anamchukua Yesu, shetani alienda akambeba Yesu hivi? Si unanielewa? Biblia inasema akamchukua Yesu, akamweka juu ya hekalu. Akamwambia, ikiwa ni mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na kuuliza hivi, je, shetani alienda akampandisha Yesu? Aliendaje? Fikra. Si unanielewa? Yaani hayo unayoyafikiria hayo ndio shetani mwenyewe. Hivi nitakufa, hivi nitafanya hivi, hivi hivi mimi nitafanikiwa, hivi mimi, hivi mimi. Umeona hayo ndo dhambi zenye, ndo shetani huyo. Sikiliza, wakati Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Petro alifanya nini? Aliwaza ujinga. Sema aliwaza ujinga. Kama ambavyo namkini unawaza hapo, na Yesu anasema mwambie shetani aondoke. Yaani anaambia mwambie shetani aondoke. Kwa nini? Mawazo yake ni ya kishetani. Mawazo yake sio ya Mungu. Mtu anayewaza mawazo ambayo sio ya Mungu, mbingu inamuona ni shetani. Ndio maana mnampigaga shetani, kumbe shetani mwingine unatembea naye. Yaani anasema nampiga shetani kule, kumbe shetani ndo rafiki yako. Ila hujui, kila wakati anakupa mawazo mgando. Ndio shetani yule. Unasema nampiga shetani, umeacha rafiki yako ka shetani. Nampiga shetani, kumbe kwenye mawazo yako ndo shetani limekaa. Sema amen. Kwa wakati mwingine utajipiga mpaka mwenyewe utajimaliza. Sema amen. Kuta kutu umejua mpaka wewe. Kwa sababu unamfyeka shetani, kumbe ndo wewe mwenyewe. Shetani alienda kwa fikra, akamwambia Yesu. Yaani ana kimawazo, anampandisha juu, anamwambia unaangalia pale shetani, ukipanda pale ukajitupa, imeandikwa atakudaka. Shetani anamwambia Yesu. Kwa sababu Yesu anajua ndani yake, anaanza kukemea. Nani alishawahi kuona mawazo mabaya ndani yake akakemea? Hakuna. Unaona mawazo ndani yako kabisa, unafikiri yaani mimi mawazo haya bwana ni majinga. Sio majinga, ni shetani huyo yuko ndani. Amekuja kwa fikra. Hivi unanielewa? Mwana wa Mungu unanielewa? Biblia inasema uvae utu upya unaofanya nini? Upya. Upate kufanana na mfano wake aliyeumba. Wakati mimi naanza kufahamu upya huu ambao Yesu anasema, ndio maana niliwaambia kwamba nilisema kumbe magonjwa kwangu ni marufuku. Kwa nini? Kwa sababu nikishavaa utu upya, ufahamu sawa sawa na Mungu aliyeniumba, maana yake nitakuwa zaidi ya wanadamu wa kawaida. Si unanielewa? Ndio maana maandiko yanatuambia hivi, akamwambia Yesu, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, Amuru jiwe hili liwe nini? Liwe mkate. Je, nakuuliza, unafikiri shetani alisimama hapa na Yesu pale akamwambia amuru jiwe liwe mkate? Ah, alienda kimawazo. Jamaa, si njaa imekuuma. Njaa imekuuma. Fanya hayo mawe, hebu yabadili ule bwana. Njaa imekuuma. Kwa shetani anakuja kwako, kitandani kwako au darasani kwako au kokote uliko, anaanza kusemesha, unaonaje bwana? Unaonaje bwana hivi? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio shetani yule. Fikra. Kwa sasa watu wanaenda kanisani, tunakanyaga, tunambomoa, tunamharibu kabisa, hataishi huyu, hataishi wapi huko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe na mtazamo tofauti na wana wa dunia. Ndio maana Yesu akamwambia shetani, nyamaza. Manake alijua shetani amekuja kwenye fikra, amekuja kwenye mawazo, amekuja kwenye utendaji. Anamwambia nyamaza. Ndio maana angalia anachokisema Paulo katika Efeso sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 17. Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 17. Angalia anachokisema. Basi nasema neno hili. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Waefeso sura ya 5 sura ya 4 samani kuanzia mstari wa 17. Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 17. Bibi inasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa nini? Giza. Sema zimetiwa giza. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Sema ujinga uliomo ndani yao. Aya, sasa unaangalia shetani anachokifanya. Kwanza cha kwanza anatia giza. Anasema akili zao zimetiwa giza. Hilo ni jambo la kwanza. Akili zao zinatiwa giza. Lakini jambo lingine angalia, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Shetani ndo mjinga mwenyewe. Sio, unaelewa? Yaani jina lingine tunaweza kumuita mjinga mwenyewe. Kwa mjinga kisha kaa ndani, maana yake ujinga wako unakuwa ndani. Akili zako zinatiwa nini? Zinatiwa giza. Yaani neno hili linavyokuja kwako ndo linakuweka huru, ndo linakuokoa, kwa sababu wewe ndani mwako umejaza ujinga wa shetani. Yaani ulichokisikiliza kingi ni kishetani tupu. Ndio maana utashangaa ndani yako zinakuwa zimejaa movie, imejaa mikatuni, yamejaa maneno ya watu. Ndio maana hata kusikiliza neno kunakuwa ni kugumu. Kusikiliza neno masaa mawili huwezi. Kwa nini? Ndani yako upo ujinga. Sema uko ujinga. Kwa hiyo unaona kulistahimili neno kalisikiliza ni ngumu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake hivi, ingali ninayo maneno mengi ya kuambia, lakini hivi sasa hamtastahimili. Kwa nini hawatastahimili? Ndani yao hawana nguvu ya kustahimili. Bwana asifiwe. Ukiwa na nguvu ya kustahimili neno, maana yake ujinga unaondoka. Ujinga ukiondoka, una uwezo wa kuenenda kama mpya. Hautaenenda kama mataifa. Akili yako haitatiwa giza. Akili yako haitatiwa giza. Akili yako ikitiwa giza, maana yake huwezi ukaona ufahamu. Unaanza kutenda kama mnyama. Unaweza kutenda kama mpaka unashangaa, hivi mtu inakuwaje atende haya? Sio atende kwa sababu ndani yake kuna giza. Ngoja niendelee pale. Acha niendelee. Ujinga uliomo ndani yao kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mstari wa 19, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mstari wa 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Unanielewa? Anaendelea kusisitiza mkavae utu upya. Sema ninavaa utu upya. Napokea ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye
Sana mfano wake
aliyeumba. Naondoa ujinga uliomo ndani yangu. Kuanzia sasa napokea maarifa ya kumcha Bwana, ya kutafuta uso wa Bwana. Kuanzia sasa napokea haki ipatikanayo kwa njia ya msalaba, ipatikanayo kwa njia ya Kristo Yesu. Maana kwa Kristo Yesu wote tunahesabiwa haki. Napokea hiyo haki kwa jina la Yesu. Amen. Sikiza, anasema mpokee upya, mvae utu upya unaofanya upya sawa sawa na mfano wake yeye aliyefanya nini? Aliyeumba. Naposema mfano wake aliyeumba ni Bwana. Yaani wewe uwe sawa na nani? Na Bwana.
Alisema hivi, aniaminie mimi, kazi nizifanyazo na yeye atafanya nini? Atazifanya. Shida ni kwamba sikiza uelewa wa watu. Wakati Bwana Musa anawaambia wana wa Israeli kwa habari ya Torati, wana wa Israeli wakalalamika. Mbona maagizo ni magumu sana? Tutawezaje kuyatenda? Ni maagizo sana magumu sana. Sikiliza alichokisema. Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 30, mtu mmoja tusomee. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kuanzia mstari wa 12, anza 12 pale. Na mwingine tufungulie Warumi. Warumi sura ya 10.
12.
Na mwingine Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 6. 12 nasemaje?
Si mbinguni.
Kumbukumbu la Torati 30.
Si mbinguni hata
Si mbinguni, mstari wa 10 ngapi umeanza?
12.
Si mbinguni.
Si mbinguni. Si mbinguni hata useme ni nani atakaye tupandia mbinguni akatuletee aje atuambie tusikie, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya, wala si
Hata useme. Ng'ambo.
ng'ambo ya pili
Amen. Hebu kaa kwanza, kaa nikuonyeshe. Onyeshe kitu. Kumbukumbu la Torati nimekwambia kuanzia sura ya 30 tukianzia mstari wa 11, angalia anachokisema. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo. Sema maagizo haya ni kuagizayo leo. Sikiliza. Si mazito mno kwako wala si mbali. Cheki hiyo kanuni. Si mazito mno wala si mbali. Sasa ni nini? Sikiza anachokisema. Si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee aje atuambie, tusikie tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu sana nawe, li katika kinywa chako. Sema li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
li katika kinywa chako na moyo wako
Si umenielewa? Ndio ukiendelea pale mbele anasema angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hiyo manake ni nini? Anasema hivi, matunda, yani mtu hula kulingana na matunda ya kinywa chake. Uzima na mauti vipo katika uweza wa ulimi wako. Ndio maana ukisema Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 6 anasemaje? Hebu tumalizie hapo ili nikwambie kitu.
Bali ile haki ipatikanayo kwa imani
Sikiza ile haki patikanayo kwa imani.
yanena hivi:
Ya nenaje? Sikiliza inavyonena, eh?
usiseme moyoni mwako,
Usiseme moyoni mwako, ni marufuku. Haleluya, wana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Usiseme moyoni mwako,
ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Yaani ni kumleta Kristo chini.
Unamleta Kristo chini wewe, unamdunisha Kristo.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
Ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu?
Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Unamleta Kristo juu, ni makosa toka kwa wafu.
Lakini yanenaje?
Lakini yanenaje maandiko?
Lile neno li karibu
Lile neno li karibu sana nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani
katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani
neno la imani tulihubililo.
tulihubirialo.
Si umenielewa? Ndio hilo neno la imani, ndio sema neno li katika kinywa chako, li karibu sana nao. Kwa hiyo unaposikiliza laana iliyopo, asema usiseme moyoni mwako. Oh, anasema okay, nitaenda kuchukua mafuta kwa Mamposa, nitaenda kuchukua maji kwa mtume fulani ili niweze kuwa mzima. Okay, hivi ni nani atakayeweza kuniombea Mungu nione? Okay, nani? Ngoja nimwendee fulani, ataniombea Mungu nimuone. Okay, ngoja nifanye hivi. Anasema usiseme hivyo moyoni mwako. Kwa nini usiseme hivyo moyoni mwako? Neno, sikiliza watu wenye ufahamu. Neno li karibu sana nawe, li katika kinywa chako, pita. Alafu liko moyoni mwako. Manake what you confess is what you receive. Kile unachokitamka ndicho unachokipata. Ukisema nitakufa, utapokea kifo. Ukisema sitakufa, nitaishi. Manake neno li katika kinywa chako. Ndio maana mauti na uzima vinakuwepo kwenye uweza wa ulimi wako. The way you confess is what you gain, is what you receive. Kile unachokikiri ndicho kitakachotokea. Na ndio maana watu wanaojua maneno yao huwa ni ndio, wanapenda kukiri ushindi, hawajai kukiri udhaifu.
Amina.
Unavokiri udhaifu ndipo unapopokea udhaifu. Yani siwezi, yani sisi ni wa hivi hivi, utaendelea kuwa hivi hivi mpaka unakufa. Yani mimi, yani sijui nitamuona, yani mimi matatizo ninayopitia. Wewe matatizo unayopitia mwambie kwanza nakushukuru hata matatizo unayopitia. Wengine walikufaga kwa haya matatizo, mimi bado ni mshindi.
Pamoja na hali kama hii nilionayo, bado ninaona mafanikio, naona tumaini. Ukiweza kusema mimi nitakwama, mimi nitafanya nini, na kweli utakwama, kwa sababu waliokuwa sampuli yako wewe hawakuvuka katika hali hiyo. Ili unavyotamka kushindwa ndipo utakaposhindwa. Ndio maana nasema usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda mbinguni, nani atakayeshuka chini. Okay, Kristo hayupo kwa wafu. Hayupo, hayupo tena. Biblia inasema kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Unaposema nani atakayeshuka chini akatuletee neno tulisikie, ni sawa na kumleta Kristo kutoka chini kwenda juu. Hilo jambo halipo. Nani atakayepanda mbinguni akatuletee tusikie? Kristo aishashuka muda, aliposhuka akasema imekwisha. Pazia la hekalu likapasuka. Kila mmoja anaenda mbele za Bwana, anautafuta uso, anambia Bwana onekana, Bwana nakuita. Kila mmoja Mungu anamsikiliza. Masuala ya kusema nani atakayeenda mbinguni aniletee neno ili niwe mzima, ili nipone. Ndio maana wanauzia mafuta, ndio maana wanauzia maji ya baraka, ndio maana wanawapa maji ya kuzimu na mafuta ya kuzimu, mnaendelea kunywa. Kwa nini? Kwa sababu mnataka mtu awapandie mbinguni akawaletee neno. Usiseme moyoni mwako, moyoni mwako neno liko kwako, liko katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Mauti na uzima viko mbele zako. Anasema nitazama, nimeweka mauti na uzima. Aha, lakini nimeweka mabaya na mema mbele zako. Chagua unataka nini. Kama unataka mema, tamka. Mimi nataka mema, mimi nitaishi, mimi nitashinda, mimi nitafaulu, nitafanikiwa, maisha yangu hayatakuwa hivi. Ni mema. Kama nataka mabaya, chagua. Mimi nitaanguka, pikipiki itanigonga. Sio nataka mabaya, tamka. Unanielewa ninachokisema? Bwana asifiwe.
Amen.
Nini ninachokimaanisha? Namaanisha mauti na uzima huwa katika uweza wa nini? Wa ulimi. Na mtu atakula kulingana na matunda ya kinywa chake. Ndicho nachokisema hapa. Kwa hiyo ufahamu ulio nao ndio utakupelekea uwe mtu wa aina gani. Ufahamu. Ufahamu. Yaani ufahamu utakaokuwa nao ndio utakaokupelekea wewe uwe mtu wa aina gani. Kwa sababu kisha jua mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anaishije? Mpate ufahamu sawa sawa na aliyeumba. Mwana wa Mungu maisha yake ni tofauti na wana wa dunia. Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema hivi, kama mimi nisivyo wa ulimwengu, ndivyo na nyinyi si wa nini? Si wa ulimwengu. Manake kutembea kwako, vaa yako, kuongea kwako, ishi kwako. Ndio maana utashangaa watu wengine wanaongea, unaweza kila mtu anaongea, hata uko darasani anakuita mchungaji, mama mchungaji. Kwa nini wanakuita hivyo? Ni kwa sababu ya nani? Umefanania na nani? Na Kristo. Si kuna watu wanaita wewe mchungaji, wewe mama mchungaji, wewe wanawaita. Unaona, hata kanisa hauna. Kwa nini? Ni kwa sababu ya namna unavyoenenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeshafahamu, umeshajua kwamba ufahamu wangu umefanana na Kristo Yesu aliyeumba.
Amina.
Na ndio maana mwana wa Mungu, kuanzia sasa, hebu badilika mtazamo. Uwe na mtazamo tofauti na wana wa dunia. Uwe na mtazamo tofauti na maisha ya wana wa dunia. Sikiliza. Ngoja nikupe ufahamu mwingine. Ufahamu mwingine. Wakati mimi nilipokuwa kwenye dini, nilipokuwa kanisa Katoliki, nilikuwa najifariji hivi, hivi inawezekanaje Mungu akaja kaangamiza wote? Yaani walikuwa wanaambia okay, naambia hamna. Inawezekanaje Mungu akaja kaangamiza Wakatoliki wote, tuko wengi dunia nzima hivi? Hamna, huo ni uongo. Mbona hii imani ya ajabu na ya kijinga? Yaani unakuwa na juhudi bila maarifa. Lakini baada ya kuja kufahamu, nilipokuja kusoma habari za Nuhu, maandiko yanasema Nuhu akapata neema na kibali machoni pa nani? Pa Mungu. Dunia ya mwanzo ikaangamizwa, akaokoka Nuhu na watoto wake. Unajua watoto wake walikuwa ngapi? Walikuwa watatu. Nuhu na mke wake watano, na wake za watoto wake watatu. Jumla ngapi? 8. Sasa dunia nzima wanaokoka watu 8. Kwa hiyo unaweza ukajifariji ukaona Mungu, Mungu hana hicho. Anaweza hata kuiokoka familia moja akawateketeza wote. Kwa tayari ufahamu wangu ukabadilika kwamba Mungu anavyoangalia ni tofauti na wanadamu wanavyoangalia. Mungu anaangalia kanisa ni mtu aliyesimama katika Bwana, anasema naliangalia kanisa langu. Wanadamu wanaangalia kanisa ni lililojaa, leo na malumalu na tiles na mchungaji mwenye kitambi na anaye koloma na spika nyingi. Wanasema hili ni kanisa, kanisa zuri. Mungu akiona anaona ni manyang'ao. Mungu akiona anaona ni mashetani anaomba. Hivi unanielewa lakini? Okay, angalia habari za Lutu. Lutu wakati Sodoma na Gomora inaenda kuchomwa moto, aliokoka yeye na watoto zake wangapi? Wawili. Mke wake mwenyewe aligeuka kuwa nguzo ya nini? Ya chumvi. Sasa angalia, li Sodoma lote linaangamia. Yaani sawa na jiji la Dar es Salaam na Mwanza viteketeke. Hebu angalia, unaweza ukajua hivi Mungu ni katili kiasi hicho. Mungu hapendi uovu.
Mungu hapendi dhambi. Anavyoangalia Mungu ni tofauti na wanadamu wanavyoangalia. Hata wewe badilika mtazamo wako. Unavyotazama mambo iwe tofauti na wanadamu wanavyofanya nini? Wanavyotazama. Unavyoona iwe tofauti na wanadamu wanavyofanya, wanavyoona. Wanadamu wanaweza kaona huyu ni mbaya, Mungu akaona huyu ndo mtumishi wangu. Kuna watu wengine leo hii wanatenda dhambi, ni watumishi wazuri wa Mungu. Ukipewa macho ya roho unaweza kusema kuna watu wengine leo hii wameokoka, kumbe hao ni wabaya kuliko mtu mwingine anayeelewa. Ukipewa namna ya kuona kama Bwana anavyoona, watu wote utawaheshimu, watu wote utawapenda. Kwa nini? Kwa sababu leo hii unamuona mlevi leo, kesho atabadilika na kuwa mtumishi mzuri. Kwani Saul alikuwaje? Saul alikuwa muua watu, ndio akawa Paulo mhubiri mzuri wa Injili. Si unanielewa? Kwani wakina Nikolao walikuwaje? Nikolao alikuwa waongofu kule Antiokia, lakini ndio hao waliokuja kupotosha Injili, waongofu wakina Nikolai, waongofu. Kwa hiyo Bwana anavyoangalia ni tofauti na wanadamu wanavyoangalia. Kwa hiyo na wewe badilika mtazamo, badilika unavyoangalia, badilika unavyofikiria kwamba shetani, usifikiri shetani ni ana mapembe uko jana. Shetani mawazo tu, anakuja kama mawazo, anakuja kama nia, anakuja kama kusudi. Kwa nini usifanye hivi? Kumbe ni shetani. Kwa hiyo ukikaa katika roho utajua haya mawazo ni ya shetani yani. Haya mawazo ni shetani. Utakaa pembeni, utaanza kukemea, toka shetani, ninakupiga ndani yangu, wewe ndo unanitoka, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaanza kumwambia shetani aondoke. Sasa usiende kanisani na kuanza kukanyaga kanyaga. Kanyaga kichwa chako kwanza. Umeelewa? Kanyaga kichwa chako, badilisha ufahamu, badilisha mtazamo, ndipo ambapo utaona Mungu akijidhihirisha katika maisha yako, na atakupa Roho Mtakatifu akuongoze usiku na nini na mchana. Na anapokupa Roho Mtakatifu, hiyo ndo haki yako. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Umeona hiyo haki? Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo haki yako ni Roho Mtakatifu. Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo unapoongozwa na Roho Mtakatifu unakuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuwa mwana wa Mungu. Kwa mwana wa Mungu ni yule aliyepewa haki. Haki ile ni uwezo. Biblia inasema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na mauti ikatawala. Na kwa mtu mmoja mwenye haki watu wote walipata haki. Wanaomwamini Yesu Kristo walipata haki. Biblia inasema kwamba yeye alifanywa kuwa dhambi ili sisi tuwe na dhambi. Nadhani hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 21. Alifanywa dhambi ili sisi tuwe na dhambi. Ili tuwe na dhambi katika yeye. Alifanywa dhambi, yeye Yesu alifanya dhambi ili sisi tulio na dhambi tuwe na haki katika yeye. Yaani Yesu alikuwa ni mwenye haki, Mungu akamfanya kuwa dhambi ili mimi na wewe tulio na dhambi tuhesabiwe haki katika yeye. Unaona hiyo haki? Kwa sasa sisi tumehesabiwa nini? Haki. Sema tumehesabiwa haki. Sema tena tumehesabiwa haki.
Tumehesabiwa haki.
Unaona sasa haki yetu hiyo tunahesabiwa, unapewa sasa Roho Mtakatifu. Hapo ndo unatembea kifua mbele, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo hakikisho la njia ya Mungu. Kwa uwe na kiu na shauku ya kupata haki ya Mungu. Haki ya Mungu unapewa Roho wa neema, Roho wa Mungu anakuongoza katika kweli, katika njia ikupasayo kuiendea. Kwa kuanzia sasa, namna maombi yako yatabadilika, mtazamo wako utabadilika, fikra zako zitabadilika, kwa utaenenda kama mwana wa Mungu. Hauta